Uongozi wa Simba umesema kuwa swala la kiungo wake Jonas Gerard Mkude litatolewa ufafanuzi wiki ijayo na kuwataka mashabiki watulie kuweza kusubiri maamuzi yatakayochukuliwa na kamati hiyo ambayo imekaa kuweza kupitia masuala hayo. Mkude alisimamishwa na Simba Disemba 28 kwa kile kilichoelezwa kwamba ni utovu wa nidhamu na inafanyiwa uchunguzi na kamati ya nidhamu ambayo itatoa hukumu yake hivi karibuni. Kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Ihefu, wakati Simba ikishinda bao 4-0, hakukuwa na sehemu ya kikosi cha Sven Vandenbroeck ama hakuwa sehemu ya kikosi hicho. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amesema kuwa swala hilo linafanyiwa uchunguzi na majibu yatatolewa na kamati hiyo. Lakini mwisho wa siku pia mashabiki wasiwe na mashaka, swala la Jonas Gerard Mkude lipo kwenye kamati ya nidhamu na litatolewa wiki ijayo, na mashabiki wasiwe na mashaka, kila kitu kitakwenda sawa. Haya ni maneno ya Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akizungumzia kuhusiana na swala hilo la Jonas Gerard Mkude, ikiwa ni kama sehemu mojawapo pia ya maswali yaliyoulizwa na wanahabari kuweza kufahamu kwa niaba pia ya mashabiki wengi ambao ni kama wako gizani hivi, wengi wao wakiendelea kujiuliza kuna nini kinachoendelea, nini kinachochukua nafasi, lakini mwisho wa siku pia ni nini ambacho kinaweza kuwa katika wakati mzuri na kutengeneza pia uwiano baina ya yale ambayo kwa siku zote pia yalichukua nafasi ama yamekuwa yakichukua nafasi mara baada ya kutangazwa kusimamishwa kwa kile kinachotajwa kwamba ni utovu wa nidhamu, licha ya kwamba zipo taarifa zikieleza kwamba uchunguzi unaendelea na kuna kamati inayofanya kazi yake na mwisho siku itatoa hukumu ama mataarifa rasmi wiki ijayo, na si mbali kwa kusubiri, acha tusubiri na kuweza kushuhudia kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya taarifa hiyo. Na kule hawa Msimbazi Simba waliingia kwenye mchezo wao huo bila ya Jonas Gerard Mkude. Watu wengi pia akijiuliza maswali, inakuwaje, inaendaje na nini ambacho kitakuwa sehemu ya mchanganuo na kinaweza kuwa sehemu pia ya mtoano mzima, kwa maana ya mchanganuo huo wa kile ambacho wengi walikiona kama kikosi, lakini pia wakishuhudia kikiingia kwenye mchezo huo kama sehemu mojawapo ya kile ambacho kimekuwa katika mustakabali mzima katika kuchakata, lakini pia kuweza kufahamu kama ni mchezaji muhimu na kuelekea kwenye mchuano pia kimataifa kwa klabu bingwa barani Afrika ambako Simba wanaingia kambini siku ya mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kujiandaa na mchezo wao wa marejiano dhidi ya FC Platinum kutoka Zimbabwe mara baada ya kufungwa bao 1-0 akiwa ugenini kunako uwanja pale Harare, na mwisho siku anataka kufanya vizuri kunako mchezo huo hapa nyumbani nchini Tanzania katika kudhihirisha kwamba wao pia ni bora na wanataka kutengeneza kitu ambacho kitakuwa cha ziada zaidi. Hapa ni Barbara Gonzalez pia akifafanua zaidi na sauti yake inasikika moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV moja kwa moja, pia taarifa ikiwa iko wazi katika uchambuzi na maelezo ya taarifa ambazo nimekuandalia. Kwa niaba ya wenzangu wote walioandaa taarifa hii, mimi naitwa Kevin Novat. Karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania. Na baada ya mchezo huu wa ligi kuu, Simba sasa wanasubiri mchuano ama mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambako unapigwa tarehe ya 6 Januari siku ya Jumatano, na itakuwa ni mwaka mpya, siku ya 6 ya mwaka mpya wa 2021. Kila laheri Simba katika maandalizi, lakini pia waweze kufanya vyema zaidi. Nikutakia pia mwaka mpya mwema panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, tukutane mwakani.
Kama kawaida, unajua tumejipanga, wachezaji wanaenda kupumzika siku 2, tunaingia kambini tarehe 1 na tumejipanga kwa ajili ya game yetu tarehe 6.
Maswali mengi ya Watanzania kwa hivi sasa ni kuhusiana na sakata la kiungo Jonas Mkude. Bado hawafahamu ni utovu gani wa nidhamu ambao ameufanya mpaka umepelekea kuwekwa nje ya kikosi cha Simba Sports Club.
Ya, mimi ningependa waandishi wa habari usubiri matokeo ya kamati husika. Next week watatoa ufafanuzi zaidi na way forward ya ile kesi yake. Siwezi kuiongelea kwa kirefu.
Waambie sasa mashabiki wa Simba kuhusiana na swala hili.
Kwamba naomba wasubiri matokeo rasmi kutoka ile kamati next week. Wanapotoa mapendekezo kwa management, mimi nitayapokea. Nikipokea nitatoa ufafanuzi kwenye media tunapomaliza ile kesi. So naomba waandishi wa habari, naomba uvute subira. Tuko imara, tuko sawa na tunafanya jitihada zote ili team iwe na mshikamano katika hii kipindi. Nidhamu ni kitu kikubwa mno kwenye kazi, wote unajua.
Leo hii ukiingia kazini umechoka, unaingia saa 5, saa 6. Haiwezekani kwa sababu story zote asubuhi, unahangaika, unakuja, unakaa na bosi wenu. Unajua nidhamu ni kitu kikubwa. So ngoja nikimbie. Asante, pole.
It's a good closing or ending of 2020 with a good energetic game, goals. I think from the start we had the ball almost all the time in a different shape with three central defenders and two on the side going all the way up and down. That obliged Ihefu to make choices. They had difficulties with making the choice or the right choice to who to press and when to press. So we could exploit a lot of gaps in their defense the first half. Second half, they tried to press higher with three on our central defense. I could make the change, but when it's 3-0, I think it's also good that the group has to learn to be mature enough to find sometimes a solution themselves. And I think after 15, 20 minutes, they started to understand that and the two sides were always free. So we started to use Chaba much more and Kapombe much more in their feet. So that was the solution. They did well. If I can complain about one thing, then it's that in the second half, maybe not sharp enough to exploit the space and the chances we had in a better way, so the score could get higher. But let's make it, or let's keep the goals for January 6th, because we ended well, but I also want to start the next year in a good way, because that means we are through in Champions League. Last time I didn't give you chances to ask questions, but now I give you the opportunity.
Demla to you for today.
If you win 4-0, it's not because of one, it's not because of three, it's because of 11 and maybe 14. We have a good squad with different players with different skills, and sometimes you use players in a position that they can show their skills. And that's the job of a coach, to put everyone in a position that players can do what they like to do and what they can do good. So I think the puzzle is fitting, and Demla was today one piece of it.
Okay, and also, how can you explain the absence of Jonas Gerald Mkude?
There was a press tarifa from the club. I think if you read it, you know enough. It's not my task to talk about it or to comment on that. No? Then I wish you a happy new year and a good start.
Thank you.
And don't be drunk.